Majina naitwa Karen Mbati, nimetokea taasisi ya kiserikali inayoitwa TAI. TAI ni taasisi isiyo ya kiserikali inayoendeshwa na vijana ambayo inatumia nguvu ya hadithi simulizi au tunasema the power of the storytelling
Ndio.
Ndio.
kufikisha ujumbe kwenye jamii. Lakini pia tunatumia teknolojia kufikisha ujumbe kwenye jamii. Lakini pia sio kufikisha tu ujumbe kwenye jamii, lakini kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii.
Mm.
Na maudhui yetu tunatumia animation au vikaragosi cha patatu, vya vikatuni tunavitengeneza.
Ndio. Vikatuni vile,
Naam.
Vikatuni, yes, ambavyo vinatumika kuelimisha, kufikisha ujumbe kwenye jamii.
ndio.
Lakini pia tunatumia comic books, zile vitabu ambavyo vinaelezea hadithi simulizi
Ndio.
Hadithi, naam.
vinavyotumia picha. Lakini pia tunatumia radio drama kufikisha ujumbe kwenye jamii. Vile vile TAI imejikita katika maudhui au sekta mbalimbali ikiwemo mazingira. Sababu tunajua siku hizi mazingira ndio kila kitu. Unasema maisha ni kwetu ni mazingira.
Mm. Ndio.
Na kwenye mazingira tuna animation yetu inaitwa Kijana Kijani pamoja na Bahari Mania. Kijana Kijani inaelezea kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi, Bahari Mania inaongelea kuhusu bahari, jinsi gani tunaweza tukatunza bahari zetu na kuhakikisha kwamba ni salama.
Mm.
Lakini pia TAI tunajishughulisha na afya ya uzazi.
Ndio.
Tuna animation au kikaragosi cha patatu yetu ambayo inaitwa Harakati za Ngeti, zamuelezea binti ambaye ni shupavu kwenye masuala ya afya ya uzazi.
Mm.
Lakini pia TAI imejikita katika maudhui ya teknolojia. Tunatoa training, mafunzo mbalimbali ya ujuzi wa teknolojia, kwa sababu na sisi tunataka tuende na trend ya teknolojia, kwa tutaki kuacha vijana nyuma. Lakini pia TAI tumejikita katika maudhui ya kuhakikisha kwamba tunaleta mabadiliko chanya kwenye jamii.
Mm.
Tunahakikisha kwamba tunakuwa na jamii jumuishi, na kwenye jamii jumuishi ndipo ambapo auena inatokea, kwamba hamna kumwacha mtu nyuma, kwamba wote tunahakikisha tunaenda safari moja, wote tunakumbatiana, wote tunahakikisha kwamba safari yetu ni moja.
Mm.
Hiyo ndio maana TAI, na hiko ni kwa maana nini, kwa nini TAI tunafanya hivyo.
Okay.
Okay.
Sawa bwana Roger Kiss, umeelewa kwa uzuri hapo eh?
Nimeelewa, ndio maana nilikuwa naiangalia kwanza t-shirt yake hapa ya maudhui ambayo ameyataja, mojawapo ni kama hizi cartoon.
Mm.
Kwa hiyo mnapatikana wapi labda kwenye mitandao ya kijamii, labda hizi cartoon ambazo tayari mshaanza kufanya kazi na hizi cartoon hizi animation?
Yes. Yes, tuna create animation. Hizi tuna create sisi wenyewe animations.
Ndio.
Mm.
We create animation, innovative animations.
Ndio.
Tunapatikana katika mitandao ya kijamii kama TAI Impact, tunatupata kote, lakini pia kwenye YouTube tunapatikana
Ndio.
Mm.
kama TAI Animation.
TAI Animation.
TAI Animations, yes. Pale utakuta maudhui yetu yote, animations zetu zote.
Ndio.
Zile tunatumia vikaragosi cha patatu utazikuta pale.
Na mnawalenga nani haswa?
Tunawalenga vijana rika balika ambao wanakuwa kwenye mabadiliko, lakini pia acha tu vijana rika balika, tunalenga vijana kuimpact vijana ambao wapo katika jamii zetu.
Okay.
Yes.
Karen, umezungumza kuhusiana na animation ambayo inaitwa Uwena.
Uwena. Yes.
Uwena inawalenga kina nani zaidi?
Okay. Tukirudi kwenye Uwena, kama nilivyosema, Uwena ni animation ambayo imetokana na mradi unaoitwa Pamoja Tudumishe Elimu. Mradi huo ni partnership. Mradi huo ni partnership na muunganiko wa TAI pamoja na WeWorld na Education Above All.
Mm.
Uwena ni animation ambayo inaelezea binti ambaye ni hana matatizo ya kusikia, hawezi kusikia, ni kiziwi, lakini anapenda kupata elimu, anapenda kusoma, lakini jamii inamkataa binti yule kwa sababu ana matatizo ya hawezi kusikia. Kwa hiyo kuna rafiki yake anaitwa Miri ambaye anaonyesha ushupavu kwenda kumtetea Uwena na kumsemea Uwena kwamba mtu kama huyu ana haki sawa ya kupata elimu, ana haki sawa ya kupata elimu.
Mm.
Kwa hiyo na walimu wakalikubali, wakalipokea ile swala na kuweza kumsaidia Uwena kwa kumkutanisha na darasa ambayo ina mahitaji maalum.
Mm.
Animation hii kama kuna swali lako ulivyosema, animation hii inalenga wanafunzi wa shule za msingi. Maana pale ndo ambapo kila kitu kinapoanza, pale darasa la kwanza, la pili, la tatu.
Mm.
Sasa animation yetu ni wanafunzi wa shule za msingi na tunategemea kufikia wanafunzi zaidi ya 100 wa shule za msingi.
Mm.
Okay.
Yes.
Kwa naangalia okay.
Na mtakuwa endelea, endelea.
Nilikuwa naangalia hapa akaunti yenu, mimi niwapongeze kwa kazi nzuri.
Yes. Asante sana.
Mm.
Na mimi nilikuwa mfuatiliaji wa hii sana storytelling, napenda sana story, unajua zile ehe.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo mnavifanya na Mwenyezi Mungu atajalia basi mnachokitaka tufanye mabadiliko katika jamii yetu.
Unajiko kabisa. Asante.
Ndio. Mhm.
Na mko Tanzania nzima?
Yes, tuko Tanzania, yes. Dar es Salaam specifically for the project ya Uwena tunafanya Dar es Salaam, lakini pia tunaenda mikoa mingine kuonesha animation zetu. Tuna Morogoro, Tunaenda Tanga kufikisha huu ujumbe, tuna Zanzibar.
Mm.
Yes.
Okay, kirefu cha hii Uwena ni?
Na
Uwena ni Uwena, haina
Uwena ni Uwena.
Uwena ni Uwena.
urefu, ni Uwena. Uwena ni Uwena.
Ina maana gani Uwena?
Uwena ni binti, jina la binti ambaye ana matatizo, yes, ana matatizo ya
Ah, jina la binti.
Ndio katoka
hawezi kusikia, hafifu kusikia.
Ah, ndo
Yes.
kuelezea hapo.
katoka kuelezea.
Yeah, yes.
Yes.
Kidogo kidogo kwake.
Na mnatumia utaratibu gani kuweza kuwafikia sasa wanafunzi katika hizo shule na mambo ya kuwaonyesha ili waweze kuona hizo?
Sawa sawa. Sasa hivi tupo kwenye process ya ambayo tunafanya dissemination. Tunafika mashuleni, tunaonyesha animation, tuna disseminate ile animation ambayo tunakuwa tunakutana na wanafunzi kila shule, tunahakikisha kwamba tuna wanafunzi 100 ambao tunawaonyesha animation hile.
Mm. Mm.
Tukitoka pale tunakuwa tuna mjadala, mazungumzo, umejifunza nini, kitu gani ambacho unakisi jamii kichukue. Maana ukiangalia Uwena kuna dhana potofu, mzazi, jamii inamkataa binti yule. Wewe unamshauri vipi mzazi au jamii kwa binti kama yule ambaye Uwena anatamani kufikia ndoto yake? Kwa hiyo tuna disseminate tukiwa tupo shule, kila shule, kwamba kila shule tunahakikisha kwamba tunafikia wanafunzi 100 wanaangalia animation and then tunakuwa na mazungumzo baada ya kuangalia animation.
Mm. Na muda ambao umepanga zaidi ni upi wa shule ambao wa kuweza kutazama hizo animation?
Muda kwamba oho ni kulingana na animation it's a 2 minutes animation. Kwa 2 minutes after watching the animation tunakuwa tunairudia mara ya kwanza ili uweze kuelewa, mara pili na mara tatu.
Mm.
After that tunaingia kwenye mjadala.
Okay, kwa hiyo manake hapo kutakuwa kuna masomo ya live,
Mm. Yeah.
Yes.
lakini pia kwa sababu teknolojia imekuwa kwa kwenye mitandao bado tutapata kujua nini zaidi ya Uwena.
Umekuwa yes. Yes, kujua. Yes.
Okay, cha mwisho cha kuzungumza dadangu?
Cha mwisho cha kuzungumza kutokana na animation hii ya Uwena, tunaona kwamba serikali kutumia toleo la 2023 kwenye elimu kwamba wametusii na wametuhakikishia kwamba elimu jumuishi ni haki kwa kila mtu, kwamba elimu hii simwache mtu nyuma, kwamba kila mtu lazima tuende naye katika swala lazima la elimu.
Mm.
Sio tu elimu tu, lakini maendeleo kwa ujumla. Kwa hiyo nawashauri wanajamii, lakini wazazi ambao wana watoto ambao wenye ulemavu wasiwaache watoto wao nyumbani.
Mm.
Waoneshe watoto wao, hawajui kesho watakuwa kina nani, watatimiza malengo yao kivipi kama Uwena. Hatujui Uwena kesho yake atakuwaje, anaweza akasaidia familia yake kwa namna moja nyingine, lakini jamii yake kwa mfumbuzi.
Mm.
Kwa hiyo wazazi tusiwaache watoto wetu wenye ulemavu nyuma. Tuende nao sambamba, tuhakikishe kwamba tunawasaidia katika kutimiza zile ndoto zao.
Mm.
Lakini pia tunaungana na Umoja wa Maendeleo, zile zinasema Sustainable Development Goals, malengo 17 ya maendeleo endelevu, quality education, ile lengo namba 4, kwamba haijabagua mtu gani wa kumwacha nyuma kwenye quality education, maana kwamba elimu bora kwa kila mtu.
Mm.
Okay.
Sawa.
Haya, bwana tukushukuru kwa time yako na tutaendelea kunani Uwena, tutamtazama pia.
Mm.
Nafikiri pia hata wazazi tutajifunza.
Ya kwamba mtoto mwenye hali kama hiyo, hata kama sio tu mzazi, lakini mzazi pia kuwashauri watoto wetu ambao, kwa sababu one of the student ambao tumefanya dissemination wamesema kwamba shuleni kwao kuna watu ambao wana ulemavu, na tukawauliza kwenye ile mjadala, mnawasaidiaje watu kama hao? Wakati tunawasaidia kwenye kusoma, tunawatia moyo, tunawasemea kwa mwalimu kama rafiki yake Mira ambaye amefanya. Kumbe maana kwamba hapa katika nchi yetu Tanzania kuna watu ambao wapo kama Miri ambao wanawasemea marafiki zao kwa walimu kama kuna hayo masuala ambao wana mashida ya ulemavu.
Okay, asante sana dada.